Yes bana, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mambo ni marash kabisa kupitia Umoja TV na hii hapa inaitwa You Trending, na hapa ndipo unapata mastori yote ambayo ameweza kumake headline katika social media, inazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yes bana, and this time kupitia You Trending ya Umoja TV tuko na CEO wa lebo ya WCB Wasafi, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, yani Wasafi FM na Wasafi TV, au sio? Lakini pia ni mmoja kati ya wasanii wanaoiwakilisha vizuri Tanzania, au sio? Ni wasanii wa muziki wanaoiwakilisha vizuri Tanzania kimataifa zaidi, au sio? Anaitwa Diamondplatnumz, au sio? Mwenyewe anapenda kujiita Simba, lakini pia kwa watu nao wanamuita Simba hivyo hivyo yeye anavyotaka, au sio? So leo ilikuwa ni Oktoba 2 na ni siku yake ya kuzaliwa, na watu wengi wameweza kumuish siku yake ya kuzaliwa na kumtakia maisha mema zaidi na kufanya makubwa zaidi aliyoyafanya saizi, maana watu wengi bado wanamdai, ya unajua zile, maana hajamaliza, inabidi afanye mambo makubwa zaidi ambayo ameyafanya ni makubwa, lakini tunahitaji mambo makubwa zaidi. Lakini of course sisi Umoja TV pia tumeweza kumuish na kuweza kumtakia maisha mema Diamondplatnumz na maisha yake ya muziki, maisha yake personal kabisa, kuweza kucontrol vitu kama hivyo, yani Wasafi Media pamoja na Wasafi FM, au sio? So maana watu wengi wameweza kumuish Diamond katika siku yake ya kuzaliwa, au sio? Ikiwemo ni ndugu na jamaa. Lakini pia huyu ni msanii kutoka 234 Nigeria, anaitwa Joeboy, lakini naye ameweza kumuishi Diamondplatnumz katika ukurasa wake wa Instagram na kwa kuweza kuposti picha ambayo ni sehemu wanashoot video, yaani kama kuna video ya wimbo mpya ambao inakuja kati ya Diamond pamoja na Joeboy. Ikumbuke kwamba Joeboy ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kule 234 Nigeria, na anatamba na nyimbo yake kubwa zaidi ambayo ilikuwa ni kama wimbo wa taifa, inaitwa Baby, ambayo iliweza kutrend yani dunia nzima kiujumla, usio na and I think everyone know, anajua hiyo nyimbo, au sio? So najua kila mtu anaijua hiyo ngoma ya Baby, and of course iliweza kufanya vizuri sana, yani yuko Nigeria, kibongo bongo huku ndo kabisa. So Joeboy aliweza kuja Tanzania huko kwa show yake ambayo anapiga, au sio? So alipokuja hivi Diamond akaona isiwe kesi waweze kushoot video, na katika hiyo video ambayo alikuwa ana shoot Joeboy aliweza kupiga pale picha, na ndiyo ambayo ameweza kuipost leo kwenye birthday ya Diamond na kuweza kumtakia maisha mema zaidi. So una maoni gani na unahisi kwamba hiyo nyimbo itakuwa ni nyimbo ya aina gani? Yaani nyimbo ya kati ya Diamond na Joeboy. Ukiangalia kufanisha mziki wao, wanahisi kwamba nyimbo itakuwaje? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini kupitia Umoja TV, lakini pia ukalike na kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Lakini sasa hizi nataka kuona comment yako hapo chini na like yako, au sio? Na hii hapa inaitwa Umoja TV na mimi naitwa Ezma Miles, nimekusanua hiyo hapo, lakini pia isiwe kesi, endelea kutufuatia kupitia hapa hapa Umoja TV, lakini pia kutufuatia katika fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yes, bada amount.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam, mabingwa wa masomo ya biashara na lugha.
Patrick Mission mwaka huu tumeingia kwenye rekodi kubwa. Tumetoa mwanafunzi ambaye ni wa tatu Tanzania nzima kwenye masomo ya biashara, lakini tumetoa mwanafunzi mwingine wa saba kwa masomo ya lugha na sanaa kwa upande wa kike. Lakini Patrick Mission mwaka jana tulikuwa 19, mwaka juzi mtoto wa kwanza Tanzania nzima alitoka Patrick Mission.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Wakaribisha Watanzania wote. Sasa tumefungua milango kwa ajili ya kidato cha kwanza 2021. Ni sehemu ambayo ni sahihi na ni sehemu ambayo inabeba maadili na uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo ni vizuri tuwahi kupata nafasi ya
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale. Nyote mnakaribishwa.